Hofu kwanza ni dhambi, tena dhambi kubwa takatifu, kwa sababu hofu, ukitaka kufanya kitu, kitu cha kwanza kinachokuja mbele yako ni kushindwa. Nitaweza. Alafu ukiwa ndani ya hofu hiyo, unakuwa unaweza ukawa na rafiki, ndugu, au kama umeoa mke, kama umeolewa mme, ukasema nataka kuanza kitu fulani, ukamshirikisha yeye. Sasa yeye baada ya kukuondoa hofu akakuongezea hofu, ukajikuta unaogopa hata kile kitu ambacho ulikuwa unataka ukifanya, unaona kama utashindwa. Kwa hiyo ili uweze kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kitu unachotakiwa kwanza kabisa kukishinda ni hofu, bila kujali una mtaji au una mtaji. Maana asilimia kubwa watu wengi, hata nyie vijana, hasa nyinyi, mimi mwenyewe hapa nilipo, pamoja na kwamba napambana, lakini natamani hiki kitu ninachoendelea nacho saa hizi ningekianza na umri mliokuwa nao nyinyi, nafikiri labda ningekuwa nimeshafika mbali, lakini wanasema kila kitu kinakuja wakati wa Mungu ukifika. Inawezekana mimi Mungu kanipa kwenye ijigo hii, ndo wakati wa Mungu umefika na mimi nianze mapambano haya. Lakini ninachoweza kuambia kwamba kitu mnachotakiwa kukishinda katika kupambana na hali mliokuwa naye na kumove from one place to another, lazima muishinde hofu.